Kati ya fursa kwa wengine wasanii. Naamini wengine watafuata, maana kila kitu kinakuwa na mwanzo. Kwa hiyo alichokifanya yeye, naamini wengine watafanya hivyo hivyo, na kuna wengine watafanya zaidi ya hivyo.
Okay.
Wengine watajituma ili waweze kufika Wasafi Media, wafike wapi Global nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo dogo alichokifanya nimependa, binafsi nimependa. Kwa hapo bwana, mziki wa Chino na Nyago na mziki wa Chino na Belami Muka, kiukweli mimi nilivyoyasikia hiyo miziki yote miwili, mimi nimependa sana mziki wa Belami. Yani hapo nisiwe mnafiki. La kwangu ilikuwa ni hatari, maana Nyago mwenyewe alikuwepo pia.
Wepo anakuja kushangilia
Na Nyago pia alikuwepo kwenye tukio langu. Kwa hiyo la kwake ilikuwa ni ndogo kidogo, maana yani ila nimpongeze yeye pamoja na kamati yake walifanya vizuri, ila tukio yangu mimi ilikuwa kubwa. Yeye aliwapoteza watoto wangapi? Mimi nimepoteza 25 siku hiyo.
kabisa, na wakatangazwa.
Wakatangazwa rasmi. Sasa sijui yeye alipoteza wangapi.
Okay, inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online? Bana, leo ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana. Tumeweza kumtembelea mwanetu ama unaweza kusema brother yetu ambaye anamuita Jackson wa kizazi kipya. Kwa ukimya wa muda mrefu bado tutakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na kazi zake, pia kuhusiana na ukimya wake, pia kuhusiana na vitu ambavyo aliweza kwenda kuifanya hapo nyuma, mapokezi ya mashabiki zake mpaka sasa hivi, au sio bana? Ni tag Kevo Mr Content na usoni behind the camera ni one of the best shooter anamuita Mustafa TD, au sio bana? Vipi hali brother?
Safi.
Wema kabisa.
Show.
Akavika makambale, au sio?
Niambie.
Bana, tutaka tustuke mwanangu, kama vile umebadilisha state hivi yani kuishi
So kwamba nimebadilisha, sema huku kuna kiewa fulani vya amazing, mwenyewe unakisikia.
kabisa. Ndio umekuja kutafuta hewa nini, uchill fresh.
Kwa hiyo umeona kumbe Nyarugusu kuna sehemu nzuri kiasi hichi.
Hata kwa wale ambao hawafahamu location ni wapi kwanza, ni wapi?
Huku bwana ni kwenye wakimbizi wapya.
Okay.
Kuna kiruga cha utani lakini sitasema kwa wakimbizi. Kuna kiruga fulani cha utani wanawaita, lakini sio vizuri kuitaja, unajua tena. Lakini ni sehemu tu ya wakimbizi wapya. Alkadhalika ni zone ya 6 huku ambapo village inaitwa VE.
VE. Kwa wanapoelewa hapo tena umeshapapata
Wanaojua wanangu wale wakuja kuchili huku waishaelewa mazingira tayari.
kabisa. Kwa hiyo niseme kiupande mwingine labda vumbi haikusumbui sumbui, maana naona ni sehemu ambapo pana uwazi mkubwa sana.
Huu wazi bwana, hakuna vumbi huku. Kwanza ni sehemu ambapo pana mchanga mwingi sana. Kwa hiyo sehemu palipo mchanga vumbi kidogo inakuwa ni ndogo. Lakini kwenye zile village zetu tunazozoea kule kidogo ndo kunakuwa kuna vumbi sana, ila kwa huku vumbi hamna. Kuna kiewa fulani tu hivi kizuri, yani najisikia fresh.
Okay, labda tuseme kiupande mwingine ni mara ngapi kwa wiki waga unapendelea kuja kuenjoy sehemu kama hizi hapa kuweza kuvuta hewa kitu kama
Yani mimi nilipopafahamu hapa mara ya kwanza basi ilikuwa ni zoezi langu sana yani.
hicho? Zoezi lako kabisa, ndo sehemu yenyewe ya ku refresh mind kabisa
Sana yani. Yani huku nakaa fresh, yani ni mimi tu.
kweli yani.
Na sio mimi hata na wewe ukitaka, maana mwenyewe ulivyofika tu umekasikia kahewa fulani.
Sasa nimekasikia kama umesisimka fulani.
Umeona baridi.
Okay, labda tuseme kwa mashabiki zako kwa sasa hivi, labda una chochote ambacho unawaandalia labda kwa siku
Ya kipo maandalizi yapo. Kuna project ambayo tuko nayo, lakini sema hiyo project kidogo hatujaikamilisha, ila suni tu naamini kuwa tutaikamilisha, itakuwa sawa.
imeshakaa fresh. Labda kwa mapokezi ya kazi mpya ambayo uliweza kwenda kuiachia hapa nyuma nyuma kidogo, labda kwa mashabiki zako waliweza kuipokeaje?
Kazi niliyoiachia hapa nyuma nyuma, kiukweli mashabiki walipokea vizuri sana. Nimependa. Hata hivyo pia mashabiki walienjoy kwa kile ambacho nilichokifanya.
Labda kwa kipindi kile unafanya kazi kwa kuweza kutokupoteza jina lako, ama unaendelea kufanya kazi kwa sababu waga ni kazi ambayo umezoea, ambayo unajua kabisa ni talent yako
Mambo ya jina hayo mimi nishamaliza, labda wanaojitafuta. Kuna wengine ambao wanatafuta bado jina, lakini sasa mimi jina nishalitafuta nilikalipata.
kabisa?
Kwa hiyo mimi sitafuti jina kwa sasa. Nafanya tu ni kitu ambacho mimi ni kazi yangu, na maana ni kazi ninayoizoea. Kwa hiyo sio kwamba natafuta jina tena.
Really.
Mambo ya jina hamna hayo.
Kabisa.
Bana, jana ambayo ilikuwa ni tarehe 26 bana, kuna tukio ambacho kilikwenda kufanyika hapa kutoka Nyarugusu ambayo ilikuwa ni ya msanii wetu ambaye anamuita Nyago Man, ambapo anasema kwamba yeye ameweza kutambulisha Wabembe kiupande mwingine, na tukilinganisha tukio ambalo aliweza kwenda kulifanya jana kuingia humu kwa fujo kubwa sana, kwa mbwembwe kubwa sana, tunalinganisha na tukio ambalo aliweza kulifanya miaka ya nyuma kidogo, kipindi ambacho ilikuja tokea DRC. Bana, unaweza ukacompare vipi kati ya tukio lako na Nyago Man, labda ipoje, labda unaweza kutuambiaje kuhusiana hilo swala?
La kwangu ilikuwa ni hatari, maana Nyago mwenyewe alikuwepo pia.
Wepo anakuja kushangilia
Na Nyago pia alikuwepo kwenye tukio langu. Kwa hiyo la kwake ilikuwa ni ndogo kidogo. Maana yani ila nimpongeze yeye pamoja na kamati yake walifanya vizuri. Ila tukio yangu mimi ilikuwa kubwa. Yeye aliwapoteza watoto wangapi? Mimi nimepoteza 25 siku hiyo.
kabisa, na wakatangazwa,
Wakatangazwa rasmi. Sasa sijui yeye alipoteza wangapi.
haieleweki, sio?
Na maana yeye mwenyewe alikuwepo kwenye tukio langu, kwa hiyo bado sana sijaona aliyofanya tukio kubwa kama lile, sijaona.
Na tuseme kiupande mwingine kuwepo bado sana. Okay, labda tuseme kiupande mwingine, labda kwa ulivyoingia wewe na alivyoingia Nyago, labda kwa skendo ulivyokuwa unazisikia, tufanye kama wewe ndio ulikuwa kama mtu ambaye unapokea taarifa kwamba Nyago Man huko amefurika watu wamefurika kuweza kumpokea, amejaza sijui mabodaboda sijui ni nini hivi, uliweza kuipokeaje kwanza hiyo taarifa? Labda ulistukaje baada ya kukumbuka kwamba wewe uliwahi kufanya tukio kama hilo?
Kwanza nimependa sana. Amefanya kitu ambacho hajawahi kufanya msanii yoyote.
Kabisa,
Tunaona wanaoenda Wasafi huko wanaenda kufanya interview Wasafi, wakirudi kimya.
kimya kabisa kwenye mamedi
Yanaishia tu kwenye nini? Hata founder udogo naye hajawahi kufanya tukio kama hilo. Umeona? Kwa hiyo nampa pongezi kwa kamati yake pia na yeye pia. Wamepanga kitu kizuri na kikubwa mno. Sasa vitu kama hivyo sorry, vitu kama hivyo nahisi kama itakuwa ni moja kati ya fursa kwa wengine wasanii. Naamini wengine watafuata, maana kila kitu kinakuwa na mwanzo. Kwa hiyo alichokifanya yeye, naamini wengine watafanya hivyo hivyo, na kuna wengine watafanya zaidi ya hivyo.
Okay.
Wengine watajituma ili waweze kufika Wasafi Media, wafike wapi Global nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo dogo alichokifanya nimependa, binafsi nimependa.
Kabisa.
Nimependa. Ila kulinganisha na mimi uko usifike.
Ndo hapana.
Haiwezekani, ila amefanya vizuri kiukweli.
Lakini bado hajafika.
Kufika bado ila yeye alifika sehemu ambazo mimi sijafika. Nisidanganye, niwe mwazi. Kuna baadhi ya sehemu yeye alifika ambazo mimi sijafika. Alifika dogo, kwa hiyo yuko vizuri. Ile new star come kweli kaja kweli.
Kabisa.
Mimi namkubali bana.
Really.
Sasa namkataaje mwanangu?
Kabisa. Okay, tuseme kiupande mwingine kwa style ambayo anaifanya Nyago Man ya kuweza kutambulisha Bembe to the world, kabisa naweza kusema kwamba Wabembe wote wabeba mabegani, na tukisema pia na wewe ambaye ni Mbembe pia kubeba mabegani, hivi unaichukuliaje yake kauli kwanza la?
Hiyo kusema anatubeba begani, ameikuta hiyo, si tunapambana nayo yani kuwezesha Wabembe waende mbali. Kwa hiyo na yeye pia akaja kuingia kwenye ule ule mkumbo. Umeona? Na ndio maana mimi nampa support.
Kabisa.
Maana ni kama amekuja hivi kutupa nguvu fulani, yani kutupa force, yani sisi ambao tulilianzisha hili. Si tulianza kuwabeba Wabembe mgongoni toka muda.
Toka muda sana mpaka
Sema ndugu zetu wana sikio ngumu.
kweli.
Ili akusapoti Mbembe si jambo rahisi. Wengi ni matusi, wengine nini, wengine sijui kafeli, wengine hivi, wengine mpumbavu, wengine wanamtukana majina mengi. Hata na sisi ilikuwa ni hivyo hivyo.
Kwani hivyo hivyo
Kwa hiyo kikubwa yeye akaze buti.
kabisa.
Hiyo kutukanwa ni kawaida mno. Si tulitukanwa matusi ya kila aina.
Kweli.
Lakini bado tu tuliendelea kuwapambania Wabembe hao hao.
Kabisa.
Kwa hiyo asiseme kuwa amewabeba wote mgongoni. Ni wajibu wake kusema vile yuko vizuri, si mbaya, kwa sababu ndio anaitangaza Bembe to the world, si mbaya, lakini aseme kuwa yeye ndo ameianzisha. Hapana.
Sema hivi. Kosea heshima.
Hapana. Tulianzisha mwanzo, kwa hiyo tunapambana nayo hiyo, tulikuja nayo. Kwa hiyo tukipata mtu mwingine ambaye anakuja kama chombo fulani kuja unajua mfano kama gari ipo kwenye barabara. Sasa ghafla mafuta au kuna panchi fulani hivi. Sasa akija mtu mwenye gari nyingine anaikokota au kuiburuza ile gari ili iweze kufika pahala husika apate msaada.
Wewe unamwambiaje yule mwenye gari ambaye alikuja kusaidia? Unamwambia, utamtukana, unamwambia we mpumbavu sana wewe, mbona umekosea bwana mwanangu, usingenipeleka hivi, ungenipeleka hivi. Hiyo inawezekana?
Hapana kabisa.
Ndo kama Nyago alivyo sasa.
Kweli.
Amekuta magari mabovu, yani kuna wasanii wabovu kweli kweli.
Really?
Ambao hawajaenda wapo, wabovu kweli kweli wapo.
Okay.
Ambao akili material yani hawaelewi.
Hawajengi
Hawajengi, yani watu hawana ile shukrani ile ya kusema kwamba huyu dogo katupushi, yani hichi alichofanya dogo ina maana anapushi wasanii wa hapa.
fulani kabisa, yani.
Anawafanya wasanii wa ndio ile Wabembe wanasema kuwa unapika ukipiga chura ni yani unapika yule teke, sio kwamba unamuua, ndo kwanza unamuongezea mwendo.
Unamuongezea mwendo
Kwa hiyo dogo kawaongezea mwendo, hawaoni tu. Hawaoni tu.
kabisa.
Ni fursa sasa, ni wao sasa.
Okay. Labda tuseme kwa upande mwingine, msanii ambaye aliweza kuja juu na kuweza kuona comment mbovu alikuwa ni Dikrill, na aliweza kusema kwamba alipofika dogo ambaye anamuita Nyago Man yashe kupafika kwa sababu hawezi kamuumiza kichwa wala hawezi kampasua, hajafanya tukio lolote kubwa, bali amefanya jambo la kawaida. Labda kiupande wako wewe kama brother, wow, unaweza ukaongeaje kuhusiana na kauli ambayo alisema Dikrill?
Ina maana yeye alitaka alivyofika pasifike mwingine au?
Ndo alitaka wewe.
Ni vigumu. Wanafika walio wengi na wale haswa wanaofanya vizuri lazima wafike.
Okay.
Kipindi kile alifika, alifanya vizuri. Na ndio maana alifika pale. Kwa hiyo dogo naye kafanya vizuri, amefika.
Kabisa. Okay.
Na mwingine atakuja akifanya vizuri, atafika. Ina maana pale si kwa Diki.
Kweli.
Wala si kwa msanii yoyote yule. Sio kwa Founder, si kwa Diki, si kwa Nyago. Yani yoyote anayefanya vizuri lazima afanyaje?
Atafika pale.
Afike. Kwa hiyo wapambane, kila wasanii wapambane. Hizo kauli za namna hiyo sio nzuri. Wakati mwingine tusapotiane jamani.
Kabisa. Okay, labda
Tusapotiane. Hii dunia ni ya kupita na haya yote hata sanaa pia ni ya kupita.
inapita
Nilikuwa Jaki, kesho nitakuwa mtu mwingine, nitakuwa mfanyabiashara. Umeona? Au kesho nitakuwa tofauti na sanaa.
kabisa.
Kwa hiyo nisiache nimechafua sanaa kwa sababu nilikuwa hivi ndo nibaki kuwa hivi, hapana.
Kabisa.
Wakati mwingine tuwe tusapoti wadogo zetu, maana walitusapoti wao kipindi sisi tunafanyaje?
Kabisa, mnajitafuta.
Wakati sisi tunajitafuta walitusapoti hawa hawa madogo. Sasa walivyotusapoti, kwa nini wao wamejipata tusiwasapoti? Kwa hii ndo kufanya Bembe to the Old isife, na anayekataa Bembe to the Old basi na aache mziki wetu wa Kibembe, auache, lakini anayekubali aendelee.
Au sio? Kabisa.
Sasa akatafute mashabiki zake, wala atafute nchi yake nyingine akaanzishe ya kwake yeye kama yeye, kama anaweza.
Kweli. Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo kama kweli wewe bado mtoto wa Kibembe, mpushi mwenzako, fanya mwenzako aende.
Kabisa. Kama alivyokusupport.
Kama na wewe ulivyokuwa mwanzoni ukasapotiwa, msapoti mwenzako pia, ili mambo yaende, tushikane mkono kwa mkono.
Kweli.
Angalieni wa jamaa hao wenzetu hao, si alikotoka Nyago huko, wanasapotiana, wanasapotiana.
Okay. Okay, wakina Chino wale.
We hebu imagine dogo alipokelewa sijui na alikuwa nani, Madi.
Madi. Okay.
Madi kamchukua nampeleka kwa chini. Why? Si wanajuana, wanasapotiana. Sasa isikuwaje wewe kama Diki ukamchukue Nyago na wewe bwana mdogo wangu karibu, bwana amefanya jambo jema, wewe unaleta tusi, unafikiri sanaa inaenda kwa matusi?
Sio poa.
Na sanaa kambini mtauana bure huko.
Au sio? Au sio?
Baadaye mtamwekea dogo mlambo, mwacha aende.
Kabisa.
Mwacheni wana.
Okay, msikia brother yetu ambaye anamuita Jackson anakuambia bwana, tuweze kumpush, tuweze kumuunga mkono mwanetu ambaye anamuita Nyago Man kwa kuweza kutupush kidogo hata si wabembe tuweze kusikika. Labda nikupe challenge ama nikuulize swali la uzushi kidogo. Maana Joe ni mtu wa karibu sana Bellamy Mukamba, ameweza kuachia albamu yake ambayo inaitwa Double Face. Na katika hiyo albamu bana ameweza kufanya na mwanetu ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya muziki wa mapiano ambaye ni dancer mkubwa wa Tanzania ambaye anamuita Chino Kid. Pia Nyago Man anaweza kufanya naye ngoma ambayo inaitwa Story. Labda kiupande wako kati ya wawili unaona nani kabisa ambaye anafaa kuitwa mkombozi wa Wabembe katika kupeleka muziki wa Wabembe mbele?
Kwa hapo bwana, mziki wa Chino na Nyago na mziki wa Chino na Bellamy Muka, kiukweli mimi nilivyoyasikia hiyo miziki yote miwili, mimi nimependa sana mziki wa Bellamy.
Bellamy
Yani hapo nisiwe mnafiki, mtu sema kweli, Bellamy alimpeleka kwenye mapiano.
bonge la mapiano really
Sasa dogo alichokosea, yule ni mshenzi wa mapiano.
kabisa,
Sasa mwehu wa piano huu unampigaje ngoma za nani akafanya kumhamisha kumtoa kwenye piano?
Umeona eh? Ila pia pongezi kwa hilo, maana alijitahidi sana kumtoa kwenye piano kumuingiza, yani alitaka aoneshe Chino si tu kwenye piano, hata kwenye hizi ngoma zingine anaweza. Sasa alitaka kumtangaza kihivyo, lakini maana Dogo alimtangaza Chino.
Kabisa.
Wewe huwezi kujua Dogo alimtangaza Chino kumtoa kwenye piano kumuingiza kwenye staili zingine.
Kabisa. Bana.
Lakini Dogo nani Bellamy yeye alitaka kumuingiza kwenye zile zile anga zake, na ndio maana ukiangalia ngoma ya Bellamy na Chino kidogo iko unaona imekaza fulani hivi. Lakini ya Dogo nayo si mbaya.
Si mbaya sana.
Si mbaya sana.
Okay, labda kiupande mwingine kwa vile ambavyo umesha dumu zaidi sana kwenye sanaa yetu hii hapa, unaweza kuwashauri vipi kwa wale wasanii ambao waga wanafanya kitu kwa sababu ya kubebwa na mtu fulani? Maana kama vile tuseme Nyago Man ni mtu ambaye ana timu yake, lakini waga mara nyingi waga wanaenda wawili, sijui wanaenda wangapi, because ni mtu ambaye waga anaacha kundi yake nyuma. Labda kwa wale ambao ni wasanii ambao wapo hapa kwetu, wakina Wiz Genge, wakina Frank wale, labda unaweza kuwashauri nini kwa kuweza kufikia njia ambayo aliweza kufikia Nyago Man?
Mimi kikubwa ni kwamba kwanza wajitume. Nianze na hilo swala la kusema anaacha wengine anachukua wengine.
Kabisa.
Katika wasanii wa Nyago ninavyojua msanii wa kike ni mmoja.
Ni mmoja.
Si ndio? Sasa akimwacha yule, na unajua mtu ntakiwa uwe na nani, uwe na nini zinaitwa? Mambo ya kapo achana naye yule. Yule hawezi akawa mke wake, yule ni mtu tu wa kazi.
Hawezi. Kabisa.
Ana wake sio yule.
Kabisa.
Yule ni mtu wa kazi. Sasa nitaka kusema nini hapa? Nitaka kusema kuwa kuna zile nani zinaitwa kwa Kifaransa tunaitaje? Tunaita sex.
Okay.
Sex? Sex? Sio sex. Nikisema sex, sex. Sex sio sex, sex. Sex feminin na masculine, ndio vile. Sasa mtu hawezi kwenda tu na wote wawe maom, wote wawe wanaume tu. Hapana. Sasa vile alivyochanga, amechanga mwanamke na mwanaume, maana kwenye lebo yake yupo mwanamke mmoja. Sasa kama yupo mwanamke mmoja ni vizuri, hawezi akamwacha yule. Akimwacha aende na vile vingine vidume kule, wanaenda wapi wakajaze tu nani, apeleke na wakike.
Kabisa.
Sasa akaenda kujazana kule vyote vya kiume vikae kule, na unavyojua watoto wa kiume wanavyokula sana.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri anamchukua hata wa kike kidogo,
Anapunguza.
anapunguza bala kale, unaona kalivyo kale.
Okay.
Kale akali sana.
Mengi.
Na hana vitu vingi. Kale ni nini? Umeona bwana kanakaa kimtindo fulani hivi. Kwa hiyo sioni kama ana gharama kubwa. Sasa aenda apeleke vivi vidude, wewe ukiangalia, wewe angalia wale wasanii wake unavyowaona. Wengine wameshiba sana.
Shiba sana.
Sasa wale wanakula sana, anaenda nao wapi wale?
Kweli.
Wakati mwingine napenda sana anavyompush yule mtoto.
Kabisa.
Ana vitu vingi, ana mambo mengi, kwa hiyo ni vizuri anavyofanya zile ule mchanganyo akiwa wa kiume na wa kike. Na ni vizuri walivyoenda wawili, ni sawa. Popote aende naye sio mbaya.
Okay. Bana,
Kwani wengine wakae si wanalinda nani? Wanalinda huku.
wanalinda kundi kama wali.
Lebo huku. Sasa lebo ife, lebo ife. Sasa lebo haiwezi kafa bwana, inakufaje? Kwa hiyo ndo hivyo.
Nafikiri umeweza kumsikia mwanetu ama brother yetu ambaye anamuita Jackson wa kizazi kipya kwa jinsi aliweza kusema mengi kuhusiana na Nyago Man na pia kuhusiana na hatua ambayo aliweza kuipiga ya kuweza kupeleka Bembe to the world, na kweli imeenda to the world kweli kweli kwa kuweza kututambulisha Dar es Salaam na kuweza kutembea katika vituo vya radio pia katika media zote za kule na kuweza kuonesha kwamba huku kambini pia kuna wasanii ambao wanaweza. Lakini cha ajabu mwanetu Jackson wa kizazi kipya hakuweza kutajwa katika watu ambao waliweza kuambiwa kwamba wenyewe wanapeleka Bembe to the world huko Dar es Salaam. Labda tuseme wewe ni wa Kinshasa labda.
Mimi nikisema nipeleke Bembe to the World da. Sasa da mimi naenda kuifanyia nini kule?
Hapana. Kabisa.
Kashapeleka mdogo wetu inatosha. Yeye endelee kuipeleka da. Si tunaipeleka eneo zingine huko Makenya, mawapi Malawi. Si tunaipeleka huko Maulaya Ulaya wapi, au tunaipeleka hadi nani Makinshasa. Maana Kinshasa pia Bembe to the World wengine hawaifahamu. Wanachojua Wangala wao wanajua tu ni wao kama wao.
Kama wao.
Sasa tukiwapelekea Bembe to the World kidogo heshima inakaa. Umeona? Kwa hatuwezi tukakaa sehemu moja tu. Dogo kapeleka huko da na sisi tunapeleka sehemu zingine. Kwani kuna ubaya gani?
Najao Bembe.
Tunagawa, tuigawe kabisa ili watu waielewe kuwa Wabembe popote tulipo tunazo nguvu na tuna uwezo.
Kabisa. Tunaweza, sio? Labda kwa siku ya leo una neno gani la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Drama TV Online na mashabiki wa Drama TV wote?
Kwanza niseme kwa mashabiki wa Drama TV, endeleeni kusabu na kulike, pia kushare linki zetu hizi za TV yetu, kwa sababu najua hii ni yetu sote. Ipo kwa ajili yako na mimi pia. Kwa hiyo hapo utapata habari nyingi za kila kona, za msiba, wasanii kutoka sehemu fulani fulani tofauti tofauti. Lakini pia niombe mashabiki zangu kuwa nilikaa kimya muda, kuna kitu fulani nakitengeneza kikubwa sana, na kitu hicho inakuja na vitu viwili.
Kikubwa sana.
Moja ni banda kubwa ambalo linakuja, ni banda la Cheka Tu. Nataka nikae nikianza kuwachekesha live sasa. Sitaki vitu vya nani hapa, vitu vya sijui edit edit, sijui niweke tena makeup, sitaki.
Kuedit edit nini?
Mimi ninachotaka shabiki yangu, njoo ingia kwenye banda ule cheko mwanzo mwisho.
Kabisa.
Kwa hiyo banda lishakuwa tayari, lipo nitalitangaza lipo sehemu gani ikifikia wakati, lakini banda lipo tayari, bado tunafanya marekebisho tu.
Kitu lianzishwe.
Likishamalizika banda, njoo ucheke na kapo lako, usiliache. Lakini tu tunawaalika wale watu kidogo material yamekaa, si walevi.
Sio walevi, hawaelewi hapo.
Maana vijana wangu wapo. Najua mashabiki zangu, I'm so sorry, wapo kweli wanaojichanganya, mpo kama mimi, tunajichanganya wote kwa pamoja, lakini nao wahitaji kwenye lile banda kidogo ziwe zimetimu zile. Alafu nawataka sana wakina mama na wakina baba wale walio na stress, njoni muondoe stress kwenye banda letu lile.
Kabisa.
Au mnasemaje? Kwa hiyo tutatangaza kipindi ambacho ikifika muda wa kusema kuwa sasa tunataka kuanza project zetu, tutawaambia.
Kabisa.
Niwakaribishe tu ndugu zangu, sio mimi peke yangu, tupo wengi wachekeshaji, lakini pia niwape fursa kuwa kuna wachekeshaji baadhi ambao watakuwa natoka nje ya kambi.
Kabisa.
Niliseme hili rasmi kiukweli, wapo ambao watakuja kutusapoti kutoka sehemu tofauti tofauti.
Nje.
Anaweza akatokea Kongo, anaweza akatokea Dar es Salaam, Kenya, vitu kama hivyo.
Kenya.
Kwa hiyo nikuombe tu shabiki yangu, kaa tayari ili kupata vitu live.
Kabisa.
Yani sio vya kupapasa.
Maneno editing kabisa.
No editing hiyo bwana.
Really? Au sio?
Kwa hiyo tunafanya mfano wa Cheka Tu kama wanavyofanya wenzetu Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi tumeamua tulianzishe hapa, maana kambi tunazo stress nyingi.
Kabisa.
Tulipotoka tunapajua wenyewe na kilichotuleta huku tunakijua. Kwa hiyo tusiyakumbuke yale tuliyoyapitia. Njoo ujisahau.
Utoe stress.
Njoo ujisahau, yani usahau yale magumu unayoyapitia. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Sio. E bana, huyo hapa anamuita Jackson wa kizazi kipya na kaji sasa kuambia bana anaandaa bonge la tukio. Bana, kazi tunaweza kusikia kwa jinsi alivyoweza kuongea ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapa kwetu Kambi ya Nyarugusu. Na waga ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho ni yeye. Tena ilikuwa ni kipindi ambacho aliweza kukaribishwa hapa Kambi ya Nyarugusu akaweza kufanya bonge la show kubwa na watu walikuja wengi, na pia njoo utoe stress, na anakuambia kwamba ameandaa Cheka Tu yake, mfano wa Cheka Tu ambaye atakwenda kuifungua, anakuambia banda limeshakuwa tayari cause inabaki tu uzinduzi aweze kualika mje mtazame, sio bana. Hii hapa ni Drama TV. Kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare ili kuweza kupata favorite update kwenye channel yetu ya Drama TV Online. Nitage Kevo na nyuma kamera tupo na Mustafa TD. Tukutane for next time for the next content. Cheers.